Wakati wa maonesho haya, wenye viwanda na viongozi wamenieleza juu ya changamoto mbalimbali zinazokabili ikiwa ni pamoja kutokuwepo kwa miundombinu ya barabara, gesi. Lakini nitoe tu shukrani kwa mkuu wa mkoa pale alipotoa ufafanuzi juu ya mambo ya gesi, na mimi nitaomba niseme kidogo katika eneo hili la barabara. Naomba niwatoe hofu kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma hizi na uboreshaji wa miundombinu hii unaimarika ili kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji wa viwanda vilivyopo viendelee kuzalisha kwa tija. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, Wizara ya Ujenzi tunayo maelekezo mahsusi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba maeneo yote yanayofanya kazi ya uzalishaji kama hivyo viwanda na nyinginezo tunayapa kipaumbele kwenye ujenzi wa barabara. Mimi na wenzangu katika Wizara ya Ujenzi, ikiwa ni pamoja na shirika letu la Wakala wa Barabara Tanzania, yani TANROADS, na hata pia vile vile Wakala wa Barabara Vijijini, yani TARURA, sote tumejipanga imara kabisa kuhakikisha kwamba barabara hizi zitapitika wakati wote ili ziweze kufanya huduma nzuri kwa wananchi. Hapa karibuni, mara tu baada ya kuteuliwa mkuu wa mkoa na ndugu viongozi, nilianza kwanza kwa kukagua ujenzi wa barabara za mwendokasi, yani BRT, na nilipata fursa ya kukagua mpaka hii ya Morogoro, ambapo nilishuhudia juu ya kasi ndogo ya ujenzi wa utanuzi wa barabara kutoka Kimara mpaka Ubungo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka niwahakikishie maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunashughulikia hizi foleni, na tayari nimetoa maelekezo kwa watendaji wote wa TANROADS na hawa wakandarasi wetu kuacha kufanya kazi kwa mazoea, ambapo wanafanya kazi mchana tu, hali inayopelekea wanafanya ufinyu wa barabara. Maana pale wao wanafanya utendaji wa kazi ya urekebishaji wa barabara zetu, hali wakati huo huo watu wengine watumiaji wa barabara wanaokwenda katika kufanya shughuli zao mbalimbali, wanaokwenda mahospitalini, wanaokwenda maofisini, wanaokwenda masokoni, wanapata tabu kubwa sana. Nimetoa maelekezo ya kufanya kazi hizo mchana na usiku, na hivi sasa mkuu wa mkoa nimeshuhudia jana mimi mwenyewe, na bado nitakwenda kukagua tena kwa mara nyingine kwamba wameanza kufanya kazi hiyo mchana na usiku, ili kusudi kazi hiyo iweze kukamilika kwa wakati na kupunguza hii changamoto kubwa sana na adha ya foleni. Na kwa upande wa njia ya Kilwa Road, tayari nimekwisha kutoa maelekezo ambapo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya utanuzi wa barabara kutoka Rangi Tatu mpaka Kongowe na kufika eneo la Mwandege kilomita 3.8 ambako ni eneo korofi sana. Tayari kazi hiyo tunakwenda kuifanya sasa. Kwa hatua ya kwanza, tunamshukuru sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kutoka jumla ya fedha za fidia kiasi cha shilingi bilioni 12.6 ambazo ndo zilikuwa kikwazo za kuanza kazi hii. Sasa fedha hizi tunakwenda kuwalipa wale ambao wanaathirika kwa utanuzi wa barabara hii. Kisha baada ya hapo tunakwenda kujenga daraja la Mzinga na baadaye kutanua barabara ile na kuondoa adha ambayo inawasumbua sana watumiaji wa barabara ya Kilwa Road ambao kwa kiasi na kiwango kikubwa sana wamekuwa wakiathirika na njia hii ya Kilwa Road. Niwape matumaini. Haya ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni msisitizo wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kwamba tunaondoa kero na changamoto ya foleni ambazo zinadumaza sana uwekezaji na biashara miongoni mwa Watanzania, lakini vile vile na maendeleo ya kijamii. Sasa kwa upande wa barabara hii kutoka hapa zinakoishia barabara 8 Kibaha maili 1 mpaka kwenda picha ya ndege, tunayo maelekezo Ya kuitanua kwanza barabara hiyo iweze kwenda sambamba na ile ya pale inakoishia maili moja. Na kwa kuanzia, tunamshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepata fedha za usanifu wa barabara hii kwa kuwa tumeamua kuujenga mji wa Kibaha uwe ni mji kweli wenye kuonesha hapa ni makao makuu ya mkoa wetu wa Pwani. Na ndiyo maana fedha ile ya usanifu nimemwelekeza hapa meneja wa TANROADS huyu hapa na mkuu wa mkoa, na kukabidhi huyu meneja wa TANROADS asimamie hizi fedha zilizoletwa za usanifu bilioni 1. Tunataka kuweza kushape huu mji hapa kutoka pale na kutanua hii barabara kiasi kwamba maingilio ya barabara zinazokwenda katika maofisi ya serikali, lakini vile vile zinazoingia katika miji ya watu hapa maili moja na kutoka kwenda katika maeneo ya picha ya ndege na kusonga mbele Misugusugu kule, tuwe na uonekano dhahiri kabisa ambapo tuweze kuondoa hii adha kubwa ya foleni inayotukabili maeneo haya, ambayo foleni hii inarudisha nyuma sana hata jitihada zetu za uwekezaji na biashara. Haya ni maelekezo mahsusi ya kinara wetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi nataka niwahakikishie wanapwani wenzangu, maelekezo haya nitayasimamia usiku na mchana hadi pale tutakapoona maendeleo yanapigwa kwa kasi kubwa kabisa, sawa na matakwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nami naungana nanyi kwa kuwa matangazo ndiyo njia kuu ya kukuza na kuendeleza biashara yoyote ambayo itawezesha jamii kufahamu bidhaa husika pamoja na kukabiliana na ushindani katika soko. Miongoni mwa njia mbalimbali za matangazo ya biashara ni maonesho. Hiyo ndiyo njia pekee inayowezesha mteja kutumia milango yote ya fahamu kuielewa bidhaa husika na mwenye bidhaa kupata mrejesho wa papo kwa papo kuhusu ubora wa bidhaa hiyo. Naamini kuwa sote kupitia maonesho haya tumejionea hali hiyo na kutambua umuhimu wake katika ustawi wa viwanda vyetu. Kupitia maonesho haya, viwanda vilivyopo katika mkoa wetu wa Pwani vimedhihirisha kuwa vina uwezo mkubwa wa kuzalisha bidhaa zilizo bora na hata kuzidi zile zinazoingizwa kutoka nje ya nchi yetu. Hivyo nitoe hamasa kwa taasisi zenye miradi mbalimbali na wananchi kuthamini, kununua na kuzitumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini zikiwemo hizi zinazozalishwa na viwanda vya mkoa wa Pwani. Hii itasaidia sana katika kukuza soko la ndani ambalo ndio nguzo muhimu kwa ustawi wa viwanda vyetu.